Hiyo unaandika tu hapo jina lako, unapata?
Mm.
Ukitaka unauliza tu swali lingine tu. Over time kuna kitu inaitwa illiteracy. So day in day out, kama msali alishindwa na illiteracy ya kalamu, kuna vile za muequip na illiteracy na literacy ya keyboard. This is what I'm trying to urge hapa hivi. Kuna vitu nyingi watu wanabishana kuona kitu gani inawezekana. Leo ni kama imekuwa madaraka, na leo madaraka ni kama umepata uongozi. So ukitaka isishikane hivi utafanya nini?
Mm.
Ukitaka isishikane hivi utafanya nini?
N.
So si enter si ya kushikana. So hapo sasa kuna jina nyingine imekujia, inaitwa space. Inaitwa
Space.
space ni hii kubwa. So ni hii kubwa.
Mm.
So ni hii kubwa. Inaitwa nini?
Space.
So na hii hapa inaitwa
Caps lock.
nini?
Caps lock.
Nimekwambia inaitwa nini? Jina tatu nilikwambia ya kwanza ni gani?
Ya kwanza backspace.
Backspace. Ya pili ni gani?
Caps lock.
Iko wapi?
Ndo
Si caps lock. Caps.
caps lock.
Ya tatu ni gani?
Enter.
Iko wapi? Ndio hii enter, ndio hii enter na ndio hii enter.
Ndo
Si ndio? Ndio hii backspace, ndio hii caps lock na hii ni space.
space.
So kuna hii hii inaitwa arrow, unaiona? Unaipeleka hapa katikati. Unaona? Alafu unafanya nini? Space.
Backspace.
Si backspace, unafanya space. Space ni kupatia space. Umeona? Space ni kupatia nini?
Space.
Yaani nisongee. Space ni nisongee. Nataka hiyo space kadogo. Space unajua?
Mm.
So enter ni ya kufanya iingie line mpya. Enter ni line mpya, umeona? Nikifinya enter naingia line mpya, unaona? Nikifinya enter naingia kwa line.
Mpya.
Nikifinya enter, si ndio? Nikifinya tu enter tu naingia kwa line mpya, unaona? Nikifinya enter. So akisha caps lock, andika jina lako.
Tena ingine hapo.
Andika jina lako sasa. Day in day out kitu ina cry so much. Illiteracy ina shout sana. Illiteracy ina shout sana. Leo nimekuwa nikiwatch news, nimesikia tunataka watoto waache ku drop out of school, truancy. Lakini story imeenea sana ni story ya Muguka. Story ya Jaba imeendelea sana. Ati inafanya watu wana drop out school. Government zinapigana mambo na drugs. Central wanapigana mambo na illicit brew. So illiteracy ina shout sana. So kama mtu hawezi pata hivi, unaweza muequip na nini gani nyingine? So tuko kwa hiyo njia sasa ya kufundisha. Tuko hiyo njia ya kufundisha. Njia ni ya kufundisha ndio hiyo sasa tunafanya. Kitu ya kwanza watu wanasikingi sana ni information. Hujamalizia. Nilikwambia utaka kuweka nafasi katikati unafanya nini?
Space.
Mbona hujaacha hiyo? Nimekuonyesha unawekaje?
Mm.
Nimekuonyesha unawekaje?
Unaweka nafasi na baki.
Sasa eka hiyo nafasi. Hii ikikushinda, chukua tumia hii. Sio hii.
Mm.
Ipeleke hadi place unataka kuweka nafasi. Unataka kuweka wapi nafasi?
Hapa ka M.
Jiweke mwenyewe.
Umeona pale umeweka? Umeweka vizuri? Kama umeandika vibaya unatumia nini? Kama umeandika vibaya unatumia nini?
Backspace.
Tumia. Ujiandike jina lako vizuri. Information inahitajika na kila msee. Kila msee anasika information. Leo ni kama imekuwa madaraka. Na theme ilikuwa agriculture na food security.
Unafunza kutumia roja. Lakini pia mimi si unafunza. Unafunza watu wengine. Unaandika jina lako.
Maandika.
Jamila Mronga. Si ushaandika?
Ndaku nini? Weka hapa R.
Katafuta.
Defilement, truancy, dropping out of school, teenage pregnancy.
R ni keki inaenda hapa.
Ndio zinapigania huko mashinani. Na kitu
Unafaa uvute hizo. Kwani unavuta gani? Na unafaa uvute ya Mronga.
Nivute.
Ndio uandike R.
Kichwa yako ni mzuri.
Fada mpite
Hapa hapa hapa.
nimekwambia ukiandika vibaya unatumia nini?
Backspace.
Mbona uitumii vizuri? Kuna hii nafasi nimekwambia hii unaweza peleka place unataka, si ndio? Si unaona? Unafaa kufanya hiyo kwa, si unaona? Si nimerudi vizuri Murunga? Hii nafasi yote unafaa kutoa. Hii nafasi ni kubwa sana. Mila. Hii jina nimeshinda kukuandika. Umeona si ndio imekuja? Nataka kuandika vile ilikuwa. Rudisha. Si umeona vile nimeandika jina lako vizuri? Rudisha sasa jina lako vile ilikuwa.
LAR. Ni L E LAR. Roger Miller.
Mimi najua tu Roger Miller iko kwa kitabu yangu nje. Hiyo mstari unaanza tu na ro, alafu o, alafu
Wa.
alafu s, alafu.
Cheka. Cheka hapo. Usinicheke ninalamba kamasi. Chekako kide. Chekako. Umeona kitu yako? Roger Miller Mronga.
Mbona zimeachana?
Unafaa uweke karibu. Wa. Nasikia kucheka.
Ndio hiyo.
Bado hujamaliza.
Mbaki Murunga. Unafusongesha space.
Bado hujamaliza.
Wa. Usiamandika Mila. Una confuse. Maana laki umefundisha yako. Sasa like kasi. Unachoka kamwe.
Kitu moja kai ya pia life
Wa.
Mbona sio hiyo M?
hakuna ingine
Nda ukisonge
Wa. Unafuvute utani uandike. Umeshasongesha mbalimbali. Vutie jina yako Roger Mila. Moronga, sio Mila, Moronga. Basi kaandike sasa jina yako.
Kumbuka ya juu ilikuwa tofauti na ya chini, sawa? Ya chini ilikuwa kwa small letters, uliona? Na nyingine ilikuwa kwa
Capital.
capital.
You can hii ya juu ukiandika kwa capital letter itabidi umevuta tena. Andika.
Nasikia kucheka.
mtoto anataka kumshika.
Ona, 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 wow. Ona. Tarara sasa kitabu ya Lucky tutoke hapa.
Rudisha kitu.
Ndakurara kitabu ya anko. Ndakurara kitabu ya anko. Nango bite. Lakini ulikuwa unaongea peke yako hapa. Unajua hujui kuandika jina yako.
Sinda kuvuta hii.
Mimi najua yangu.
Si nimekuonyesha kusongesha hizi vitu. Si nimekuonyesha kusongesha hizi Roger. Roger, si nimekuonyesha kusongesha hizi vitu. Si ndio hizi? Si ndio hizi vitu nimekuonyesha kusongesha nazo? Ha? Illiteracy ina short sana kwa hivyo moshadha.
Sijui hapa mimi. Ngoja kama ameshindwa. Ngoja. Unashinda kufanya hivi vitu rahisi.
Mimi najua jina yake.
Ndio kupiga sasa.
Laki kitu umewekea hapa watoto. Hii kitu itapotea. Kujikaeka mkono.
Sasa nasema ataki kuna kwa mkono.
Runga. Sasa ukuandika hivi jina zako sasa nini ndio inafaa ifuate? Ngoja. Hapo chini.
Roger, ona vile mimi naandika. Ona vile mimi naandika.
Wah, uja unatumia mikono mbili laki.
Nini?
Wa uju unatumia mikono mbili.
Chini jina lako. Chini jina lako.
Wah.
Andika.
Laki anatumia mikono mbili. Unaandika na capital letters badala small.
Chana wewe.
Illiteracy, illiteracy, illiteracy. Mtafanyaje watu wa mashinani waje kutumia hizo ma keyboard? So this is how a common person anatokanga sasa. Mkiweza kuevaluate mambo na education, unafaa kuangalia to the root. Na this is the root now. Usipoziba ufa, utajenga ukuta. Na hii ndio ni ufa tunafaa kujenga, inaitwa illiteracy.
Leko unaongeanga peke yako. Je, mimi sijuani mtu anaongea naye. Sijui alafu anafinya hii ya mwisho tena anaandika. Kuna fu finye sijui ni hii. Sina kuambia na fu.
Hapa jina yako hapa hivi. Siko na shida. Ukimalizia hivyo, hiyo ni jina yako. Murunga.
Jamila.
Murunga, hiyo ni jina yako. Hiyo ni jina yako. Unajua kusoma? Hebu niambie, soma tu jina yako.
R.
Soma tu. Niambie kama hiyo ni jina yako. Simuona kuna makosa? Simuona kuna makosa? Simuona makosa? Rabi yo makosa. Ukirabu unatumia nini?
Saba.
Wewe hii si kitabu. Hapo kuna mbona raba, hii si kitabu. Ukirabu unatumia nini?
Wa. Space.
Space gani?
Space.
Hebu tumia. Irabu.
Situmie.
Umerabu? For common person anatumia gas. Common person anatumia kuni, anatumia meko.
Unasikia unafaa utumie meko.
Foot.
Masomo si kwa yule ameingia private school. Masomo ni kwa mashinani. Hapo ndio education system ndio inaweza kuwa reformed.
Nafinya tu hii.
Kwa sababu tunaingia digital world, lakini this is the thing that in affect education inasumbua watu ya kalamu. Ndio people ndio inasumbua kabisa. Kama uko so much interested kwa education scheme, so unafaa kuangalia watu wa mashinani, the common person bado akifundishana.
Unajua tu ndo hii.
Ati niko na
Finya uone. Wewe acha kelele, wewe acha kelele. Roger ndio amekuwa hapa, si wewe.
finya hii tuone ya katikati. Hiyo haifanyi.
Finya uone.
We finya.
Nini nini? Nini nini?
Farida kushinda.
Pia illiteracy inaletwa na arrogance. Illiteracy inaletwa na arrogance.
Kiboko, unasumbua nani? Hizi kona, hizi gu.
Illiteracy inaletwa na arrogance. Andika jina yako.
Bado. Kiboko. Sijakaa hapa na unisumbua. Hizi kona zipate kiboko. Toto, ndio kulala. Unajua huwa analala mchana.
Anaweza kulala mchana.
Niko mashinani bado. Nataka kuona value ya kufundisha hawa say hawa majunior. Nafundisha for how long? Na kuna speed ya capture data.
Kanaongea tu mwenyewe.
Nataka kuona speed ya capture data.
Nitakuchapa.
Illiteracy ina shout loud sana. Na illiteracy ndio inashikia hapa.
Nitakuchapa. Hizi kona.
Space. Space sasa. Simekuonyesha kusongesha hiyo kitu. Space.
Toto Rojo, unafuata mambo.
Space.
Jaribu anafanya, wanakuambia unajaribu kenye Farida anakuambia.
Usijaribu kile nakwambia saa hii. Space. So pale space iko? Sasa nataka hizo jina zako ziachane.
Mama yangu nanipopolea tu kuona.
Viti, nasikia njaa.
Na Chuya ameweza kupupuu.
Ah, smoke basi nje kama unataka imwagike hapa hivi.
Ah, hajapupuu si ako na kinyasa. Ako na hata panti ndani.
Ikimwagika hivyo utaokota.
Farida, kimbia huko juu kwa barabara uambie Lucky akupee kifungu. Ah, nani salo na kupee kifungu. So kimbia alafu utakuja hata wewe kutumia hii kitu ni kwa nini kitu sitaishi hapa.
Hao wanaongea Kiluhya sana huku. Nataka mkujiona siku moja. Pia utashangaa walitrend.
Farida, sina kutuma. Nenda. Farida fika tena ka ujani, sio ndo nichukulie tu kifungu na ukuje utapata tika Roja bado anatumia hii kitu ndio kubadilisha mtoto. Kama hutaki sema yeye na utoke nje hata.
Kitu kingine ni cause.
Lakini simwambie niende kwa kifungu. Farida si niende kifungu ama pia mimi niseme uko na kifungu umekataa kupea kina Roja. Uende waanike mahindi ya kisiagi. Na wako kuambia upeane. Si unataka wachapo. Wamempatia kifungu aletao na yeye ameficha hataki kuwapatia ati juu amekula ndizi. Endo nipitie hapa Farida, endo uchukue kifungu mbio uniletee. Ah. Unaenda kuleta. Yaani laptop unakuja tu na uipate hapa. Like bado anafundisha Roja, hata wewe ukitaka kufundisha atakufundisha. Unaenda kuleta? Eh? Farida kama hutaki si uniambie. Johnny, huyu mtu amepewa tu kifungu kitambo, amekuja amewafichia ndo ati ndio mchape. Wamesema mwanike mahindi apate imaanikwa. Baada si nikimbilie kwa kifungu kasalo na alafu urudi Farida shua. Bye.
Illiteracy kisha shout hivyo loud.
Kifungu alafu ukuje.
Tunataka kuwachanua tu kitu tu moja tu. Kitu tu moja. Walisema si deep state, walisema si government. Vitu zilikuwa tatu lakini sasa nimekumbuka mbili. Lakini kama malizikana the will of the people.